Mtazamaji wangu unayefuatilia vipindi vyetu katika TV ya Adonai Ministry. Adonai Ministry ni TV pekee ambayo inakufundisha, unafuatilia mafundisho ya ukombozi, ukombozi wa nafsi, ukombozi wa roho na ukombozi wa mwili pia. Maana mwanadamu ili aweze kukamilika anatakiwa amekombolewa kifikra, amekombolewa kiuchumi, amekombolewa kiafya, ndio atapata maisha ambayo yale maisha Yesu alituambia tutakula mara 100 hapa kisha uzima wa mbinguni. Sasa leo ninakuletea somo la kipekee kwa ajili ya mwisho wa mwaka. Tunavuka mwaka 2022 tunakwenda mwaka 2023. Unajua tunapovuka mwaka kuna matukio, kwa sababu shetani anafuata kalenda ya mwanadamu. Kalenda ya mwanadamu ni miezi 12, tunauacha mwaka mmoja tunakwenda mwaka mwingine. Sasa tazama, huu ni mwezi wa 12, tunavuka mwaka 2012 tunakwenda mwaka mwingine. Na shetani pia kuzimu na wenyewe wanapanga mikakati kukuzuia wewe usivuke wala usiende kupata ushindi ambao Mungu alikuwa amekusudia. Lakini somo la leo ni somo la kuvuka mstari kwa ushindi. Yaani somo langu ambalo ninaleta kwako mtazamaji, nimelipa kichwa cha ujumbe kuvuka mstari kwa ushindi. Kwa nini kuvuka mstari kwa ushindi? Unajua shetani na wachawi wanapambana sana kumzuia mwanadamu asivuke kwenda mahali, maana Mungu amekusudia ufike mahali ambapo yeye anataka uwe baraka na uwabariki wengine, lakini adui anakuzuia ili wewe usifike mahali ambapo Mungu alikuwa amekusudia. Lakini pia maadui zetu wanaomtumikia shetani, yani shetani na wajumbe wake. Ninaposema wajumbe wa shetani lazima ujue wachawi na waganga, hawa ni wajumbe wa shetani ambao wamekaa kumtumikia shetani na kukwamisha safari ya watu wa Mungu hapa duniani. Lakini nataka nikwambie Adonai Mungu atakusaidia na utavuka kwa ushindi kwenda mwaka mwingine. Na ule mwaka si tu kwamba unavuka, unavuka na afya, unavuka na mali zako, unavuka na kila kitu ulichonacho, unakwenda kupata ushindi na uzima, na Mungu wa mbingu za juu atakubariki na miaka yako itakwenda kuwa mingi katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako. Lakini angalia pale kwenye Biblia yetu kwenye kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 14 mstari wa 17, vitu ambavyo shetani anataka mwanadamu awe navyo. Angalia, amesema aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akapindua miji yake, asiyewafungua wafungwa wake waende kwao. Kwa sababu shetani ana wafungwa wake. Wafungwa wake ni kina nani? Ni binadamu ambao bado wako gizani. Wafungwa wake ni kina nani? Ni binadamu ambao bado wanatamani kufunguliwa, lakini shetani amewafunga. Na Biblia inasema asiyewafungua, hataki kuwafungua. Lakini sasa neno la Mungu likisimama, Roho wa Mungu analifuatilia neno ili likatimize maisha yako. Sasa mimi natuma Roho wa Mungu alifuatilie neno likakufungue mahali ambapo umefungwa na uvuke kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Maana shetani unaposema ukiwa, ina maana shetani anaonyesha amekula watu, amepunguza watu ulimwenguni, amepunguza jamaa wanaokuzunguka. Shetani amekupunguzia marafiki, lakini Mungu wa mbingu za juu anaenda kukupa neema na unavuka kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia anawazuia watu wasiende kumiliki baraka zao. Ziko baraka ambazo Mungu ameziweka mbele yako na Mungu anataka hizo baraka ukazimiliki, lakini shetani amezuia baraka zako, hataki ubarikiwe, hataki uinuliwe, lakini Mungu wa mbingu za juu atakubariki kwa sababu yeye ndiyo ameahidi watu wake wabarikiwe. Lakini angalia neno la msingi ambalo linatuingiza kwenye somo letu, tunalitoa kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 12 na mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Neno la msingi ndio linatokea pale ambalo tunajifunza kutoka kwa baba yetu wa imani Ibrahim. Maana Mwanzo 12:1 unaona Mungu anamwambia Ibrahimu, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Anamwambia toka. Kwa nini haumbariki Ibrahim mahali alipo? Ili Mungu akubariki, ili Mungu akuinue, anataka utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Anasema nitalikuza jina lako nawe utakuwa baraka. Alafu mstari wa 5 anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Sasa angalia, anasema na katika wewe Jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ndio maana somo letu tunalitoa pale. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka kwenye nyumba ya baba yako. Kwa nini? Ina maana familia ya Ibrahimu ilikuwa ni mstari wa Ibrahimu asibarikiwe. Mungu anataka kumbariki Ibrahimu, lakini kuna roho za familia, kuna roho za familia ambazo Mungu anajua Ibrahimu yuko ndani ya familia ambayo kuna roho inasababisha nishindwe kumbariki. Kwa hiyo kuna roho ambazo zinakamata familia. Familia nyingi zimezuiliwa. Unakuta kuna familia nyingine elimu yao ni mwisho darasa la 7. Unakuta wakienda sana, mtu ambaye amesoma sana ndani ya familia labda amefikia form 4, na huyo ndo anaweza akawa mtu wa sababu ya kuwasomea wengine barua zao. Lakini nataka nikwambie hivi, Mungu alikusudia tuende mpaka ng'ambo ambayo yeye alikuwa amekusudia tufike, lakini adui anatuzuia njiani ili tusifike kule ambapo Mungu anataka twende. Sasa angalia, Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika nyumba ya baba yako. Yaani Ibrahimu aende. Sasa anamwambia ukifika kule ndipo nitakubariki. Na mimi nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, kuna mahali Mungu anataka ufike ili akubariki. Kuna kizuizi ambacho kimezuia maisha yako. Saa nyingine kuna roho ya mtu binafsi, kuna roho binafsi ambayo imekaa ndani yako inakuzuia. Kila jambo la baraka ambalo unalisikia, ile roho inakuzuia kwenda, usiweze kwenda kuzimiliki zile baraka. Saa nyingine unaweza kukuta mwanaume aliyekuoa dada anasababisha kuwa ni mstari wa adui, wewe usibarikiwe. Tazama tu, kabla hujaolewa ulikuwa na mafanikio, ulikuwa na ndoto nyingi, na ulikuwa unaona mambo mengi yanaenda kufanyika kwenye maisha yako. Baada ya huyo mwanaume kukuoa tu umekwama mahali, au saa nyingine kijana au wewe baba, mama uliyemuoa au mwanamke uliyemuoa amekuwa sababu ya kukwamisha kwenda mahali. Nataka nikwambie hivi, viko vizuizi. Anaweza akaja mtu katikati ya maisha yako, lakini bila kujua anakuja kuwa ni sababu ya kukuzuia wewe uweze kwenda kwenye zile baraka ambazo Mungu alikuwa amezikusudia. Lakini nataka nikwambie, liko neno la Mungu linalokutoa leo kwenye maisha magumu, linakuingiza kwenye neema. Saa nyingine kuna watu wamekuchorea mstari usiweze kuvuka mwaka. Kuna watu wamechora mstari maisha yako au kazi yako, au unapoingia mwaka 2023 ufukuzwe kazi, au upate ajali, au upate jambo lolote baya. Lakini kwa neno hili nataka nikwambie, utafunguliwa na Mungu wa mbingu za juu atakwenda kuonekana mwaka 2003 kwa utukufu mkubwa kuliko ule ambao ulionekana pale mwanzo, kwa sababu liko neno linalokuvusha kwenye hiyo safari. Maana safari yetu inaongozwa na neno la Mungu. Neno la Mungu ndiye kiongozi wa safari yetu. Lakini kaa ukijua kuna mahali Yesu anataka uende kwenye maisha yako, lazima uwe mtu wa maombi. Unajua tunapigana vita katika ulimwengu wa roho, tunashindana na shetani katika ulimwengu wa roho. Mungu anataka tuende, shetani anatuzuia. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, kama unataka uvuke kwenye safari yako kwa ushindi, lazima ujikane, uwe mtu wa maombi kila wakati, uwe ni mtu wa kusoma neno, kujifunza Mungu. Maana katika kujifunza Mungu utajua mahali ulipokwama, na safari yako itakuwa ni safari nzuri na ya mafanikio. Lakini lazima ujue pia makabila yetu yanaweza yakawa ni mstari. Makabila tulionayo saa nyingine ni mstari wa adui. Kuna kabila fulani kutokana na mila zake limezalisha matokeo ya watu wake kutokuvuka kwenda mahali. Unakuta kuna makabila yanasemwa kwa skendo fulani, kuna makabila yanazungumzwa kwa ubaya fulani. Sasa ule ubaya wa makabila unakuwa ni kikwazo, unakuwa ni kizuizi huyu mtu asivuke. Lakini neno la Bwana ambalo tunalitamka kwako likavunje kila kizuizi, kiwe kizuizi binafsi, kiwe kizuizi cha familia, kiwe kizuizi cha ukoo, kiwe kizuizi cha kabila, na kivunja katika jina la Yesu Kristo. Nataka uvuke kwa ushindi, uende ukamiliki, uende ukatawale, uende ukamtukuze Mungu. Maana Mungu anataka kutukuzwa na maisha yako. Mungu anataka kutukuzwa na uchumi wako. Mungu anataka kutukuzwa na uzao wako, na Mungu wa mbinguni anataka kutukuzwa na wewe mwenyewe binafsi. Usipovuka hautaweza kumtukuza Mungu. Leo unavuka kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Saa nyingine mazingira ambayo tunafanyia kazi yanaweza yakawa kizuizi, kwa sababu muda wote unapokuwa kazini hakuna habari njema ambayo unaweza ukaisikia. Kila wakati unasikiliza habari mbaya tu. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbingu za juu anakubadilishia mazingira ili uingie kwenye mazingira ya utukufu. Yale mazingira ya kusikiliza yasiyofaa yanaondoka kwako na yanaingia mazingira mengine ya Kusikiliza habari njema ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu angalia hata Yakobo. Yakobo ambaye ni babu yetu wa imani, ambaye ni mjukuu wa Ibrahimu mtoto wa Isaka, na yeye alikuwa na vizuizi. Kizuizi cha kwanza kabisa cha Yakobo kilitokea wakati Yakobo anataka kutungwa kwenye tumbo la mama yake. Ukisoma Biblia vizuri habari za Yakobo, utaona yule mama yao Rebeka alikuwa tasa. Ikabidi Isaka akamuombe Mungu kwa ajili ya utasa wa mke wake, na mke wake akabeba mimba. Lakini kuanzia mke wake Isaka Rebeka alipobeba ujauzito wa Isaka, alibeba watoto wawili tumboni, na ule mama alipata shida, akaenda kumuuliza Mungu. Yule mama akamuuliza Mungu kwa habari ya tumbo na matatizo alionayo. Mungu akamwambia, ndani ya tumbo lako kuna mataifa mawili yanapigana tangu tumboni. Unaona yale mataifa yanapigana kushindania baraka ambazo Mungu amezikusudia. Na Mungu alimkusudia Yakobo, lakini Esau akawa ni mpinzani mkubwa wa nani? Ni mpinzani wa Yakobo. Lakini Mungu alimtetea Yakobo mpaka Yakobo akazaliwa, akakua, akaenda kurithi ule urithi wake, uzaliwa wa kwanza. Lakini pamoja na kuwa amerithi uzaliwa wa kwanza, bado kuna kizuizi kingine kikatokea mbele yake. Kaka yake Isaka anamhusudu ndugu yake na anataka kumuua. Ikabidi Rebeka amwambie mtoto wake Yakobo, nenda mpaka kwa mjomba wako Laban ukajifiche kule, kwa sababu ndugu yako anataka kukuua. Unamuona babu yetu wa imani Yakobo anaondoka, anakwenda anamkimbia kaka yake. Lakini alipofika mahali usiku, giza limeingia, Yakobo akalala. Ina maana kuna vizuizi ambavyo vilimzuia tena pale. Inabidi madhabahu ambayo baba yake aliijenga hapo kale itamke tena namna Yakobo imbariki au imfungulie njia Yakobo aende kwa amani ya Mungu. Yakobo alipolala akaota ndoto, habari unaijua. Yakobo akaota ndoto, ngazi ndefu imefika mpaka mbinguni na malaika wa Mungu wanapanda na kushuka. Na ndipo pale Yakobo alipoelevuka kwenye usingizi wake akaweka nadhiri, akasema bila shaka hii ni nyumba ya Mungu. Yeye alikuwa haijui kwamba ni madhabahu ambayo baba yake aliijenga hapo zamani, lakini alipofika pale baada ya kuona ile ngazi ndio akagundua, inawezekana hapa ni madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo akaanza kuweka, akaweka nadhiri, akaambia Mungu, ukinilinda niendako nikarudi salama, ukanibariki nikarudi na baraka, ukanilinda na afya yangu nikarudi nayo pamoja. Unamuona akamwambia Mungu, wewe ndio utakuwa Mungu wangu, na mahali hapa ndipo nitakapokuja kutoa fungu langu la kumi. Ile madhabahu ikamfungulia tena Yakobo safari ya kwenda kwa Laban. Na unaona kitu ambacho kilienda kufanyika kwa Laban. Yakobo alipofika kwa Laban, baraka za Mungu zilikuwa ndani yake. Na unaona nini kiliendelea? Yakobo akachunga wale wanyama wa mjomba wake Laban. Alipokuwa akiwachunga wanyama walibarikiwa, wakazaana sana. Laban akazidi kutajirika, lakini hakumtazama nani? Hakumtazama Yakobo. Ikabidi Mungu ampe ufunuo mwingine Yakobo. Ni hiyo habari nafikiri unaijua zaidi. Lakini tunaweza tukaangalia unamuona Yakobo alipotoka pale Betheli, alipofika pale kwa Laban akataka kuoa mke wa mtoto, akataka kuoa mtoto wa mjomba wake Laban, lakini bado unaona shetani anamtumia Laban kuweka kizuizi. Akaweka kizuizi kingine ili asivuke. Yeye anataka kumuoa mwanamke huyu, analetewa mwanamke mwingine. Si unaona katika maisha yetu kuna upinzani wa namna hiyo. Unaweza ukaona mbona huyu mwajiri wangu naongea naye vizuri, anaweza akawa anaongea vizuri na wewe, lakini anajua kabisa kwamba kuna mahali amekuzuia. Navunja hicho kizuizi na unavuka kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikuvushe na neema ya Mungu iliyokuwa imeachiliwa mara zote kwenye maisha yako haukuiona, sasa ukaione katika jina la Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ni mwanga kwenye maisha yetu. Ule mwanga ambao ulikuwa bado hujauona ukaonekane sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini pia angalia kwenye habari ya kuzaliwa Musa. Musa pale alipokuwa Misri, wakati wazazi wake wako Misri, wakati kuna sasa unamuona Musa, kwa wakati Musa anakusudiwa kuzaliwa, akakuta tayari kuna mstari umechorwa pale kwamba watoto wote wa kiume watakaozaliwa wauawe. Ngoja nikwambie ndugu yangu mpendwa, kuzimu kunajua mtu atakayezaliwa mwakani atakuwa nani. Kuzimu kunaelewa tumbo la huyu mama likija kubeba ujauzito litamzaa nani. Shetani anajua, maana shetani ni roho, na ndio maana ni muhimu sana nyinyi wa mama ambao bado mnazaa na nyinyi mabinti ambao Kwamba mtaolewa na kupata watoto. Kuanzia muda huu ni muda mzuri sana wa kuanza kutamkia matumbo, kwa sababu shetani analichunguza tumbo la mwanamke na anajua tumbo hili litakuja kuzaa mfalme. Anaanza kupambana ili kile ambacho Mungu alikusudia kisitoke. Nataka niwaambie, ndio maana unaona kwa nini mabinti wengi wanavamiwa na mapepo, kwa nini wanawake wengi wanavamiwa na nguvu za giza, kwa sababu wao ndio wanaozalisha, wao ndio wana mfuko wa kumsaidia Mungu kuleta watu hapa duniani. Kwa hiyo wanavamiwa sana, na ndio maana hata ukiangalia wanawake wenzetu wana neema kubwa, hawawezi kukaa muda mrefu bila kuwepo rohoni. Wanawake wanakuwa rohoni muda wote. Na ndio maana ukijaribu kuchunguza sana, nenda kwenye nyumba za waganga, wateja wengi ni wanawake. Nenda kwenye makanisa, washirika wengi ni wanawake. Nenda mahali popote, wanawake. Kwa sababu gani? Wao ndio wanashambuliwa sana, kwa sababu tumbo la mwanamke ndipo Mungu amekusudia kupitisha baraka zake. Sasa shetani anapambana. Sasa na mimi nasema hivi, wewe ambaye bado upo kwenye ndoa na unazaa watoto, hilo tumbo lako libarikiwe na uzae wafalme wakatawale ulimwengu huu. Na wewe ambaye bado binti uko shuleni, hilo tumbo lako nalishikilia katika ulimwengu wa roho mpaka utakapoolewa, utakapokuja kuanza kuleta watu duniani, ulete watu ambao watakuwa wameingiziwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wakairekebishe dunia hii mahali ambako dunia ilikuwa imechafuka. Unaona leo kuna maovu mengi yanaendelea. Saa nyingine maovu haya ni wale watoto bandia. Watoto bandia ni watoto namna gani? Ni wale watoto wanaopatikana kwenye njia zisizofaa, maana Mungu ndo anaweka watoto kwenye matumbo. Sasa mtu mwingine anakwenda kwa waganga, mtu mwingine anakwenda kwa wachawi, ndio wanaleta viumbe ambao duniani hapa vinakuja kuleta mateso na kusumbua, kwa sababu vinakuwa vimekonektiwa moja kwa moja kutoka kuzimu. Lakini wewe ambaye unasikiliza channel hii, ambaye unafuatilia video hii, nataka nikwambie hilo tumbo lako halitaharibu mimba, hilo tumbo lako halitazaa majambazi, hilo tumbo lako halitazaa wachawi wakora wa aina yoyote, hilo tumbo lako litazaa wafalme, litazaa viongozi wakubwa kwenye dunia hii, hilo tumbo lako litazaa mitume, manabii, wachungaji watakaotikisa ulimwengu siku zijazo. Na libariki tumbo la mwanamke katika jina la Yesu Kristo. Uzao wako ukabarikiwe, uzao wako ukatawale miisho yote ya dunia, na neema ya Mungu iwe pamoja na wewe siku zote. Sasa angalia Musa anapokusudiwa kuzaliwa, kwa sababu shetani alijua kwamba anayezaliwa sasa hivi atakuwa mkombozi wa wana wa Israeli ambao walikuwa utumwani miaka mingi. Hebu angalia Biblia inasema kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza mstari wa 8, sema hivi: basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena kukitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, na wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Angalia, hili tamko linakuja kwa sababu katika ulimwengu wa roho shetani ameshaona katika kuzaliwa hawa kuna kiumbe, kuna mtu ambaye anakusudiwa kuja. Sasa unaona yeye anasema kwamba angalieni katika, anasema mfalme alipoinuka akawaambia watu wake, angalieni watu wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, shetani ameona nguvu ulizonazo. Shetani ameona mahali unapoelekea. Shetani ameona uzao wako unaokuja, anaanza kupingana nao kabla ya ule uzao kutokea. Lakini unaona anasema baada ya kugundua hayo, akawaongezea mizigo ili awatese kwa ile mizigo yao, akaweka wasimamizi juu yao awatese kwa mizigo yao. Shetani akiona kuna neema ya Mungu ambayo inakuja kwako, na hii neema inakusudia kukutoa kwenye madhabahu za giza, akigundua hilo anakutengenezea mazingira ya kukupumbaza kiufahamu. Akishafanikiwa kukupumbaza kwenye ufahamu, anachoweka, anaweka magonjwa, anaweka taabu, anaweka mateso kwenye maisha yako, alafu anayatuma mapepo yakawe masimamizi, yakailinda hiyo kansa isiondoke, yakalinde huo ugonjwa usiondoke, wakalinde hicho kisukari kisiondoke. Lakini neno hili nataka lifike mpaka kwenye nyumba yako. Wewe ambaye umelala kitandani, una ugonjwa unakusumbua, na uamuru wa ugonjwa utoweke sasa Katika jina la Yesu na itakasa hiyo damu ambayo hapo mwanzo ilikuwa haijatakaswa, na itakasa hiyo damu katika jina la Yesu Kristo. Upone, utoke kwenye ugonjwa ulionao, ule ugonjwa ambao uliwekwa, wakawekwa mapepo kusimamia ili usipone, yale mapepo na yavunja leo katika jina la Yesu Kristo, na upone utoke kwa ushindi kwa damu ya Yesu Kristo. Na wewe ambaye saa nyingine shetani amekuonea, ulikuwa hujui, sasa nataka nikwambie ugonjwa ulionao ni mzigo ambao umewekwa na shetani na mapepo yakawa yametumwa yaje yalinde, yanalinda ule mzigo usiondoke, yanalinda ule ugonjwa usiondoke. Lakini nataka nikwambie hivi, neno la Mungu ni roho, neno la Mungu ni upanga mkali tena ukatao kuwili. Na lituma neno lifike mahali ulipozuiliwa, na lituma neno lifike mahali ulipokamatwa, limpige ule mlinzi, liwapige wale mapepo na ule ugonjwa uondoke leo katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie hivi, kisukari ni mzigo wa kipepo umewekwa kwenye maisha yako. Kansa ni mzigo wa mapepo umewekwa kwenye maisha yako, na uondoe huo mzigo katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikufungue na uwe huru.